E bwana, karibu tuzungumze yale yote ya kimichezo. Bila shaka yale ambayo yanaendelea hivi sasa kwenye vijiwe mbalimbali vya kisoka vinajulikana. Sasa hivi kuna timu Mangungu, alafu kuna timu Mo Dewji. Japokuwa timu Mangungu inaonekana wamesaliti chama, kuna wengine ambao tayari wameshaomba msamaha wakiamini kwamba yale ambayo walikuwa wanayazungumza walikuwa hawapo sahihi. Sasa leo hii Dost Media tumeamua tuje tuzungumze na William Simba ambaye huyu yes, hatujafahamu kwamba yeye yuko timu Mangungu ama timu Mo, lakini pia ataweza kuelezea huu mtafaruku ambao unaendelea katika klabu yake, kitu gani kifanyike? Je, mashabiki kitu ambacho anakifanya ni sahihi? Jina langu ni Maunga Junior, endelea kufuatilia Dost Media. Ngoja tukazungumze na William Simba. William Simba, uko vizuri?
E bwana, niko vizuri bwana.
Uko poa?
Tunamshukuru kabisa Mwenyezi Mungu, tuko fresh kabisa.
Wewe furaha unaitoa wapi wakati Simba saizi kutokana na kitu ambacho kinatokea? Furaha wewe unaitolea wapi William?
Mimi mwenyewe sina furaha kutokana na mpasuko. Simba sasa hivi imekatika vipande vitatu. Imekatika vipande vitatu kwa maana kwamba sisi wenyewe mashabiki kwanza hatujui nini tunahitaji ndani ya Simba Sport Club.
Ndio.
Japokuwa mashabiki wengi tulikuwa tunahitaji furaha, lakini mpaka sasa hivi Simba ana mashabiki wake, viongozi kote kuna mpasuko. Viongozi wenyewe kwa wenyewe, mashabiki wenyewe kwa wenyewe, kuna upande wa Mo, kuna upande wa Mangungu na kuna wale vigeugeu.
Wewe upo kwenye kundi gani? Timu Mo, timu Mangungu au timu Kigeugeu?
Mi nipo katikati kwenye kuijenga Simba kwa sababu yote haya ambayo yanatokea ni kwenye kujenga Simba. Sasa watakapoungana wale wote ambao wanampinga Mo, wanaompinga Mangungu, watakapoungana mimi ndio hapo ambako nipo, kwa sababu lengo letu ni kuijenga Simba. Kwa hiyo kwa sasa hivi sina timu kwa upande wangu, kwamba siko upande ambao wanamwataki Mangungu, siko kwa upande ambao wanamwataki Mo. Mimi niko pale kwenye kuijenga Simba, kwa maana kwamba mashabiki wote na viongozi sasa wakiungana, ndio mimi sehemu ambayo nipo, kwa sababu ukiangalia hata ukiachana na mashabiki pia huku, hata kule kwa viongozi sio kwamba kuko sawa.
Ndio.
Kwa sababu mwenyewe unaona mwenyekiti wa bodi nani Clatous Magoli mwenyewe alisema kabisa kwamba kwenye Simba kuna 1 2 3. Na shida kubwa yote haya yanatokea ni kwa sababu watu tulikuwa wavivu. Unajua, nikurejeshe nyuma kidogo, wakati ule Yanga na nani Manji anaingia kwa Yanga.
Ndio.
Yanga alisajili wachezaji kipindi kile nadhani wakina Tabani Skala Kamusoko wanavyoanza kuingia, Yanga alikuwa ameliteka soka kidogo. Baada ya kuliteka tukaona umuhimu wa kuwa na mwekezaji kwenye timu, kwamba wenyewe tunashindwa kusajili wachezaji. Wakati huo Simba ina wachezaji wadogo wadogo ambao tunawatumia wakina Isiaka, wakina Mkude, kipindi kile ndo wanakuja, umeona. Kwa hiyo moja kwa moja uliona kwamba lazima tuhitaji mwekezaji ili kusudi na sisi tusajili wachezaji wenye quality kama waliokuwa kwenye timu ya Yanga, kwa sababu Yanga kipindi kile na Manji alikuwa amelitawala soka. Kwa moja kwa moja sisi kama mashabiki na wanachama tulikuwa tunahitaji furaha. Ndio moja kwa moja tukasema Mo aingie, watu wote tukatoa baraka.
Yeah.
Lakini kuna vitu ambavyo vipo ambavyo hatuhitaji kujua ndio leo vinatutesa.
Ndio.
Ehe, hivyo ndio vinavyotutesa mpaka leo hii. Kwa hiyo sisi tuliamini tutumpe Mo, tunahitaji furaha. Lakini leo hii baada ya haya masakata sakata sasa ndo tunaanza kugundua. Nasikia mwekezaji juzi watu walikuwa wanahitaji fedha. Akasema kuna barua inatakiwa wasaini. Kwa hiyo shida ndio ilianza kuanzia hapo. Huko kwenye uongozi kwanza. Kwa wakati ule sisi Simba tulikuwa hatujali mengine. Sisi tunahitaji furaha. Hata Yanga sio kwamba kwenye uongozi huko hamna mafundo fundo, yapo. Kama timu inafanya vizuri kiwanjani, huwezi kuyaona haya. Miaka minne ya Simba ambayo tumetawala soka hili, tulikuwa tunafanya vizuri, tuna Louis, wakina Louis Miquissone, wakina Clatous Chama kabla hajaondoka 2022. Kulikuwa mafundo fundo yapo, lakini ulikuwa unayaona?
Hapana.
Ulikuwa huwezi kuyaona kutokana na timu inafanya vizuri kiwanjani. Sasa hivi timu haifanyi vizuri kiwanjani, kaka Maunga, kila sehemu utagusa. Wale ambao wameenda kumwataki Mo wanasema walikuwa na kikao na mwenyekiti wa timu.
Walisema?
Walikuwa na kikao na mwenyekiti ambaye ni Murtaza Mangungu. Baada ya kumaliza kikao chao, waliomba wasikilize na upande wa bodi ya wadhamini.
Ndio.
Ili kusudi wasikilize huku kwa mwenyekiti wameshasikiliza. Lakini kwenye upande wa bodi kule ikaonekana muda unakosekana, watu wanapiga piga chenga, wanapiga piga chenga nyingi sana. Sasa wao nadhani wakafikiria kwamba kwa maana kwamba kwa sababu lengo letu ni kulijenga Simba, ngoja sisi tupige. Si umenielewa?
Walipue.
Ngoja tumlipue bosi. Kuna watu watajitokeza ili wanyooshe.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja hawakuwa na lile swala kwamba moja kwa moja wamekuja nalo moja kwa moja kwamba ndio shida. Lakini kwa sababu waliomba kwenye upande mmoja ambako walisikiliza, na timu ya Simba ina pande mbili, wakataka wasikilize kwa upande wa bosi.
Lakini inavyoonekana mbona kama kwenye haya masakata kuna watu wako nyuma hivi ambao wanasimamia, kwa sababu haiwezekani tu mtu akatokea mtu kama shabiki la CAF akalopoka kwamba na, yani yeye sasa hivi ukimfuata kwambia nipe 200,000 hawezi kukupa, lakini anatamka kwa nguvu kubwa kwamba tajiri anampa masaa 72. Huoni kama kuna hii mipasuo ambayo hata sababu kubwa inaonekana kuna viongozi ambao wako nyuma wanasharadia Mo Dewji hawezi kuondoka katika klabu ya Simba?
Ukiwakamata vizuri wale, ukiwapiga vizuri, wanakuambia nani yuko nyuma, kwa sababu shabiki la CAF Yeye anaonyesha yeye ni bilionea kijana, yeye amempa masaa 72 tajiri Mo atoe bilioni zake 20, yeye aweke za kwake.
Ndio.
Kwa hiyo inaonyesha moja kwa moja ana pesa kuliko pengine hata mwekezaji. Of course ukiangalia hata namna ambavyo press iliandaliwa pale, press yao unaona kabisa ni press ambayo imeshiba. Hata waandishi kidogo niliona wana furaha. Kwa hiyo ni press ambayo inaonyesha moja kwa moja nyuma kuna watu. Pia kitu kingine ambacho cha kufikirisha kidogo, ukifikiria fikiria matukio ya nyuma, hawa walikuwa wanamuimba sana Mangungu.
Ndio.
Si umeelewa? Walikuwa wanampiga vita sana Mangungu Mangungu, lakini sikuwahi kuona taarifa kwa umma hata moja kwenye peji ya Simba kwamba kuna mashabiki wanamshambulia mwenyekiti wa timu.
Ndio.
Juzi tukagusa mwekezaji ndani ya lisaili limoja, taarifa kwa umma mara mbili.
Kidogo tu. Ni moja.
Kwa hiyo unaona moja kwa moja hata kwenye upande wa viongozi nao kuna vitu ambavyo wanatufikirisha.
Yeah.
Wakati ule Mangungu anapigwa kama mwenyekiti wa timu, hakuna taarifa kwa umma, hakuna.
Taarifa kwa umma.
Ikaja ila juzi likazua sekeseke, kijana anataka kumpiga babu yake, kijana mtoto wa 2000 anataka kumpiga babu yake kutokana na mwendelezo wa timu kiwanjani. Lakini moja kwa moja kwa Simba Sport Club uongozi una shida, upande wa mashabiki una shida kwa sababu wote hawaongei lugha moja. Pia kwenye pitch pengine ndo kuna shida kubwa zaidi. Mimi mtu wa pitch naona kwenye pitch pia kuna shida kubwa zaidi, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo michezo ya kimataifa msimu huu tumeiendea, angalia quality za wachezaji, kuna namna ambavyo timu unaona imeshinda goli mbili, watu wanatoka nyuma wanasawazisha. Ilikuwa kidogo pengine mechi tupoteze hata hiyo alama moja. Pale kwenye sifuri pasingefutika mpaka leo hii.
Mpaka leo mnasemwa sana.
Mpaka leo hii. Tungekuwa tunasemwa sana, pengine hata hiyo moja tuliipata kutokana na jamaa kuwa na pressure juu kukosa penalty. Lakini kwenye pitch pia kuna shida kubwa Maunga.
Ndio.
Timu inaongoza goli mbili, watu wanasawazisha, wanatoka nyuma wanasawazisha, na walitaka kidogo wapate hata goli la ushindi. Ukiangalia namna ambavyo wachezaji wetu, watu wengi sasa hivi haya matatizo ya uongozi yanaficha quality za wachezaji uwanjani.
Ndio.
Sasa hivi anaongeleka Mangungu, anaongeleka Mo, sio Atoyela, anaongeleka kiongozi wa bodi, mara sijui nini na nini, lakini wamesahau kwamba uwanjani pia nako kuna shida.
Lakini William, kwa namna ambavyo wewe hii migogoro inavyoendelea, upande upi upo sahihi? Upande wa Mangungu kwamba Mangungu aendelee kusalia ama Mo Dewji aondoke? Kwa namna ambavyo unahisi sasa hivi, ili Simba iwe Simba ile ambayo tulikuwa tunaishuhudia katika hiyo miaka ya nyuma, wapi wapo sahihi?
Kwanza Mangungu muda wake wa kuishi wa kukaa madarakani pia nao umeshakwisha.
Ndio.
Mangungu Simba hii tangu 2021 yuko pale. Kwa katiba ya Simba ni miaka 4. Kwa hiyo muda wake umeisha. Sema sijui kwa nini wana Simba labda kuna baadhi yao wanapenda rushwa, kuna baadhi yao kwenye X wanapenda kuweka wai kwamba kupotosha umma. Muda wa Mangungu pia umeshakwisha wa kukaa madarakani. Miaka 4 imeshapita ya Mangungu kuwepo madarakani. Mimi nadhani viongozi wanatakiwa waongee lugha moja kwa sababu sasa hivi amepigwa upande wa Mo ambaye ndio mwekezaji, umepigwa upande wa Mangungu. Sasa ni wakati wengine wa kuitisha bodi. Sio bodi kikatiba inatakiwa ikutane kwa mwaka vikao hivyo vikao vinne kama mambo yanaenda sawa, lakini kama kuna hili waitishe mkutano wa dharura ili kusudi wao waweke sawa. Pengine hata wale wakina GB na Mohamed walioenda kupiga kwa upande wa mwekezaji ili kusudi kule itokee alama ya hatari kwamba mbona wanagusa huku, waitane sasa ili kusudi kwenda kuongea lugha moja, waweze kuongea pamoja, tuweze kwenda kuijenga Simba yetu. Kwa upande wa Mo pia kuna shida, kwa upande wa maana wa mwekezaji pia, kwa mwenyekiti huku wa Simba Sport Club ambaye ni Murtaza Mangungu pia kuna shida, na pia kwenye timu kuna shida kwa sababu muundo wa Simba kuna bodi, bodi inaisimamia management, management inaisimamia timu, kwa maana kwamba benchi la ufundi na wachezaji wote. Kwa hiyo sehemu zote tatu zina shida kwa sababu huwezi ukawa msingi ukawa ukiwa msingi imara hata kuta mpaka kwenye paua juu lazima nyumba ionekane imara. Kama huku kwingine kuna teteleka, kule hakuwezi kuwa sehemu salama. Kwa hiyo kwa Simba Sport Club sehemu zote zina shida, waitishe kikao cha bodi kwa haraka ili kusudi kwenda kuyaziba haya, na kama tusipoyaziba haya mapema, Simba Sport Club ukiangalia pia tuna mechi kwa wapinzani wetu. Kwanza hii inayotokea ni furaha, yaani ni furaha kubwa sana. Tuna mechi tarehe 1 hapo. Kama hii mipasuko inaenda kutokea, kuna watu watanufaika sana na huu ugomvi wetu, wanaweza wakapata matokeo chanya sana. Ikawa tena sio mara 7, tukaenda mpaka mara 8 kwenda kufungwa na mtani wetu.
Nikisema mashabiki wa Simba hawana msimamo, ni bendera fata upepo, niko sahihi au utakuwa nimekosea?
Baadhi ni vifata upepo.
Ndio.
Na baadhi ni vigeugeu. Tena kuna mashabiki wengine ambao mimi pengine ni role model wangu na ni watu ambao ninawaheshimu sana kwenye mpira wa Tanzania.
Ndio.
Leo hii kama walifanya vile kwa kuitetea Simba Sport Club ili kusudi tukaijenge, of course niko upande wao big yes. Lakini kama walikuwa kwa sababu ya matumbo yao, njaa wakati mwingine Maunga ni mbaya.
Njaa mbaya.
Unajua njaa ndio inamfanya hata panya yale sumu.
Njaa kwa sababu ya kuhangaika. Sasa kama walifanya kwa ajili ya matumbo yao, aisee, nawapunguzia kiasi fulani cha heshima, yani nawapunguzia heshima kubwa. Lakini kama walifanya kwa maslahi ya klabu, tunawapa hongera kwa sababu tumesikia kitu ambacho walikiongea, japokuwa wengine walivuka mipaka wakaenda kuharibu mpaka biashara ya bosi, lakini tunaombea msamaha kwa sababu lengo letu ni kuijenga Simba. Pengine walipiga upande ule wa mwekezaji kwa sababu walikosa mwakilishi wa kuweza kumoji. Upande wa Mangungu walisikiliza hoja zake, nini kinahitajika kwenye klabu na nini kimekosekana. Wakawa wanataka upande wa mwekezaji, pengine kwa sababu walikosa, wakaona ngoja wampige bosi, ili kusudi bosi akiona hivi na hivi, ili kusudi aende akayaseme. Wakati mwingine unajua kuna kitu unaweza ukakibeba kwenye moyo lakini kukitamka uwezi. Labda ukishatakiwa Maunga, wewe ndio ulifanya kitu fulani, kwa moja kwa moja pale lazima uende ukaulete ukweli. Mimi nadhani kwa viongozi wakifanya kazi yao, sisi mashabiki tukatimiza majukumu yetu, upande wa timu pia wakifanya kitu chao, Simba yetu inaenda kurudi na kuwa imara sana.
Lakini inavyoonekana kwamba kwa namna ambavyo ile press ilifanyika inaonekana kwamba kama kulikuwa na maelekezo, kwa sababu mtu hawezi kutoa vitu details za ndani za Mo kwamba labda Mo Dewji akipigiwa simu apokee. Huoni kama kutokuwa na siri hizi ndani ya uongozi wa klabu ya Simba inawezekana hata yale ambayo anazungumza Ally Kamwe huwa ni sahihi?
Haya wanayafanya wao upande wa klabu kutokana na matokeo pengine kuwa mabaya. Kuna mtu unajua pia kwenye uongozi kuna professionalism inahitajika sana, namna ya kuficha hizi siri za klabu ili kusudi watu wengine wasipate. Hasa leo hii kuna viongozi, kuna mwenyekiti wa bodi, kuna wajumbe, mashabiki tunaenda kujua kwamba Mo alikuwa apokei simu. Unafikiri zimetoka wapi hizo habari? Kama sio viongozi, kuna watu ambao wanakaa nazo tena wanawapa kafungu kabisa, hebu nendeni mkaongee moja, nendeni mkaongee mbili, nendeni mkaongee tatu. Namna ambavyo ile place ilivyokuwa moja kwa moja imeratibiwa ile kaka Maunga.
Ndio.
Japokuwa nilivyomsikia Cletus Magoli alisema kosa la wale mashabiki pia, kwa sababu kuna wakati klabu inafanya, timu inafanya vizuri wanaisifia, kutumia brand nyuma kuonesha moja kwa moja wao wamehusika. Kwa kuna brand kabisa pale inaonesha wadhamini wote Mo nini, kwa hiyo inaonesha moja kwa moja ili swala liliratibiwa.
Kuna Mokola, kuna Jayrutty.
Lakini mimi mwenyewe pia naungana nao kwenda kuwaombea msamaha, lakini pia Mo na GB. Kwanza Mo kwa professional yule jamaa ni doctor. Ana akili sana.
Sio mchongo.
Sio mchongo, ana akili sana. GB ni mwalimu. Wale jamaa ukiwafuata wale wanakufunga. Wenyewe wameshaomba msamaha, wanaambia atumu, wameshajitoa.
Atumu. Wameshajitoa.
Je, wale ambao walikuwa nao waliwaita kwenye ile press ambao hawajaomba msamaha, wakina mchungaji, wakina Mnandi, shabiki la kafu, bilionea kijana ambaye anataka kuweka hela zake, anawaambia Mo anampa masaa 72.
Mchungaji, Nandi, shabiki la kafu.
Kwa wale jamaa usipokuwa nao makini wale wanakufunga. Wenyewe wana akili sana.
Wanaingia, wanatoka.
Wanaingia, wanatoka. Wapo upande wa Mangungu, wako upande wa Mo. Leo wameomba msamaha, wako katikati. Alafu unafiki wao hauchukui muda mrefu. Dakika 5 kaka au 6.
Chap chap.
Wanakwambia hapa sasa hivi napaswa tuombe msamaha.
Wanaomba.
Wanaomba msamaha. Bwana tunaomba msamaha. Nyie ambao mko mbali nao. Sasa hivi hapa Mnandi hajaomba msamaha, shabiki la kafu, mchungaji, mtu ambaye mashabiki wa Simba wanamwamini mno.
Ndio.
Mchungaji, huoni kama amejipunguzia baadhi ya heshima?
Credit zimeshuka hapo.
Lakini sisi tunaombea msamaha kwa sababu kwenye Simba Sport Club wote tunatakiwa tuongee lugha moja. Kama timu itafanya vizuri tutashinda, waga tunashangilia kwa pamoja.
Ndio.
Mimi nadhani ni kuweka tofauti zetu pembeni mapema. Tugundue haya madhaifu yaliyotokea na kwenda. Pengine hata hizi kukosa mwaka huu katika robo finali pia hili limechangia viongozi kutoongea lugha moja. Haiwezekaniki Simba inakosa point Benjamin Mkapa point 3. Ambaye Simba ni mzoefu kwenye haya mashindano, robo finali amecheza karibia 8 si kwenda 9.
Yeah.
Ni aibu mno, ni aibu sana. Haya yanayotokea ndio amefanya hata kwa namna fulani klabu inyong'onye. Kama huku ungekuwa uongozi ungekuwa sawa, sisi tungeweza kuipiga nani timu moja kwa moja. Lakini sasa hivi ukiipiga timu atakwambia uwezo ukapata timu nzuri kama uongozi unasuasua.
Yeah.
Lakini kuna makosa ambayo yanafanyika uwanjani unayaona Maunga.
Ndio.
Rejea mechi ya Stade de Marien, yule Kante anapata kadi nyekundu.
Ndio.
Kuna mpira utangulizwa akaenda akamvuta mtu akapata kadi nyekundu.
Yeah.
Njoo mechi hii hapa ambayo tumecheza juzi hapa ambayo tumekosa alama hapa nyumbani, tumepata alama moja.
Ndio. Ndio.
Ilitokea kosa kama lile lile akapata kadi ya njano. Kwa moja kwa moja kwenye mechi ile, japokuwa kiungo wetu aliumia Kagoma na beki pia Nangu aliumia, hata benchi la ufundi pia alikuweza kunusa hatari.
Yeah.
Lakini sasa kama uongozi ungekuwa imara tungeweza kuwataki wachezaji wetu kwamba tumeleta wachezaji wenye quality ndogo. Kuna wakati ukipata wachezaji wenye quality kubwa, makosa kama yale ya Kante ya kurudia mfululizo hayawezi kutokea.
Kabisa.
Kante anapiga back pass kwa golikipa afu anaipiga ndizi, yani inakatika. Kuna striker kwenye ligi kuu huwezi ukapata striker ambaye mpira kama ule back pass akasogea kwa mshambulia, akasogea kwa golikipa.
Yeah.
Pengine angeweza kuitoa hata pembeni kwamba kipa kama ingemshinda ingekuwa hata kona, lakini unaona mistake pia, poor marking ya mabeki.
Yeah.
Mimi kuna vitu vingi kuachana na uongozi, lakini kwenye speech pia kuna shida Maunga kubwa mno.
Kubwa sana.
Goli la pili ambalo jamaa wanalipata poor marking, mabeki wetu wanakaba kishamba. Beki ukabaji mzuri ni man to man.
Yeah.
Unapo wewe beki striker anakufuata wewe unarudi nyuma, kwanza ana advantage mbili, anakusogeza kwenye box, pia analiona goli.
Kwa hiyo unapomsogeza unamsogeza, ametoka kwenye 18 umemsogeza kwenye 6, anapiga shuti pale pale na wewe upo. Ndio kitu ambacho kimefanyika. Kama angekuwa na kaba man to man, ule mpira ungeweza kumgonga beki ungerudi. Lakini jamaa katoka na mpira pembeni, kafanya mara ya kwanza anawaleta tu beki wetu huyu mpya na Kibabage nadhani. Wanakuja naye tu kwenye box, jamaa akaenda akachagua engo, akaenda akafunga kule. Kwa hiyo kuna mistake nyingi ambazo zinatokea kwenye pitch. Hatuwezi kuzungumza sababu uongozi, mashabiki wote huko hatuongei lugha moja, na mashabiki wa Simba sasa hivi ukikaa kidogo hapa wanabadilika, ukikaa kidogo huko wanabadilika, yani wamekuwa vinyonga. Wanaangalia tu rangi iliyopo mbele yao. Leo wanaongea lugha hii, kesho lugha hii, kesho lugha hii. Yani kwa jumla sisi mashabiki wa Simba wenyewe hatujui nini tunataka kwa Simba Sport Club.
William, hili la mwisho maliza na mashabiki wa Simba ambao wale wanaichukulia Simba kama eneo la kuichafua wao na kujipatia kipato, kwa sababu kwa haya ambayo yanaendelea sio hali mzuri. Zungumza nao wale ambao wanaitibua tibua Simba, mashabiki wa Simba.
Kujipatia kipato mimi sipingani na wao, kwa sababu kuna watu wengine wapo wanauza jezi kama wakina Kinyago kupitia brand ya Simba wamejulikana wanauza, lakini wale ambao wanaichafua, tunajua Simba namna ambavyo ipo, lakini ni swala la kuungana. Nadhani hili lipinge mara moja. Pia wakati mwingine nao tunalaumu hata hawa viongozi wa klabu, hizi klabu hawakuzijengea misingi na mipaka ya mashabiki. Sisi wakina William Simba kama jambo lingekuwa linatokea, sio sisi wa kulizungumza. Wakati mwingine swala unamwachia msemaji, lakini haya mambo yametokea tangu huko wenyewe hawakuweza kuwawekea mashabiki mipaka yao ya kuongea. Sidhani kama kitu kuna mashabiki ambao wanamfuatilia Mo, wanamfuatilia GB na wale watu wote ambao wana kidogo wana followers wengi. Mimi pengine sauti yangu inaweza ikawa ni sauti ya watu wasio na sauti, lakini watu wengine wakaisikia, lakini sauti ya wao wakina GB akiongea GB akiongea Mo ni sauti kubwa. Kuna watu wanawafuatilia, washike lipi? Yaani mashabiki zao waelewe lipi, shida iko kwa Mo, shida iko kwa Mangungu. Yaani leo unawaambia hivi, kesho unawayumbisha. Kwa hiyo kidogo wanaweza wakajipunguzia. Mimi nadhani waache moja kwa moja kuchafua brand ya Simba. Pia wasitumie mgogoro kama faida kwa upande wao. Kama wananufaika na pesa, basi waweke misingi yao ya kuongea. Sisi tuko katika lengo la kuijenga Simba Sport Club. Pia na klabu kule iweke misingi. Shabiki yoyote ambaye atakiuka anapaswa kushtakiwa, ashtakiwe kwa mujibu wa sheria, ili kusudi kidogo kupunguza nini mdomo. Leo hii wewe kumponda Mangungu au kumsema huyu inakuwa ni rahisi sana. Twende kwenye pitch yenyewe tukaangalie kiwango na nini Simba Sport Club inahitaji, lakini sio leo hii unaleta hichi, kesho unaleta hichi. Bosi anaweza kazila, anawaachia timu, mnaanzaje sasa hivi?
Alafu semaji la nani, shabiki la kafa anasema mtachangisha changisha.
Bilionea kijana Kuchangisha changisha. Japokuwa tuko watu milioni 30 nadhani ulimwenguni, lakini bado Kuna pesa ambazo zinahitajika kulipa.
Yeye atachangia shilingi ngapi yule?
Kuna klabu inaendeshwa kwa pesa, Maunga.
Watu wanasafiri ujue.
Kuendesha klabu baba inatakiwa pesa. Yule tukimpata mchezaji, budget tu ya mchezaji mmoja wa Kitanzania hapa haiwezi. Tukimpata usajili tu hapa ambao tumeanza nao sasa hivi Nixon Kibabage, bwana muhudumie huyu. Mchezaji huyu
Asafiri mkoani yule na timu.
Huyu mchezaji huyu Sisi kaka tunajua namna gani ambavyo tunaenda tu kwenye timu.
mmoja hawezi.
Sisi wenyewe binafsi, yani mimi William naifuata timu Zanzibar, naifuata timu labda Mwanza, ile bajeti yangu tu ambayo naenda naitumia na naenda naipoteza. Leo hii uende ukamhudumie mtu, alafu wale wanaishi classic. Sisi tutaenda kule guest moja unakuta labda 30,000 tunalala wanaume wanne. Kupunguza cost. Lakini mchezaji kama yule anataka alale hoteli, akitoka hapa aoge, aende gym nini, namna kuendesha klabu ni gharama mno. Kama kuna namna kwenye katiba kule alikosea, warekebishe katiba, tuangalie namna gani ambako sehemu tulikokosea tuweze tukarekebishe, ili kusudi hata kama Mo anaondoka basi aondoke akiwa naye kiroho safi, sababu pia yule ni mwanachama na ni shabiki wa Simba Sport Club, ili kusudi kwenda kuijenga taasisi yetu ya Simba Sport Club.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Bila shaka wewe ndo Masai pekee anajua soka.
Nimesomea pia mpira. Mimi nina leseni ya ukocha kaka Maunga.
Acha.
Nimesomea Yugoslavia kaka. Mambo yangu yakiwa sawa, nenda kuisaidia timu yangu Simba pale.
Leo umenipa exclusive.
Nimesoma Yugoslavia kaka.
Kocha.
Mimi ni kocha.
Sema mchongo.
Mimi kocha mwenye vyeti vyangu.
Au sio?
Kocha mwenye vyeti vyangu. Baadaye nitakuja kuisaidia Simba. Ngoja tu niwekeweke mambo yangu sawa. Nitakuja kuisaidia Simba. Mimi sio mtu wa kulalamikia sana uongozi, mimi naangalia pitch inasema nini.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.